Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa mgombea urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa mkurugenzi wa uenezi na habari Bwana Dandash, mkurugenzi wa organization Bwana Omar Ali Shehe, viongozi wa ACT Wazalendo na wananchi wa Zanzibar, assalamu alaikum. Mbele yenu ni Katibu Mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma ambaye pia ni mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma. Tumekuja hapa kwa sababu sisi ni ndugu. ACT Wazalendo na CHAUMA tuna udugu wa asili katika mapambano ya kudai haki, na sisi hatutokuwa wanafiki katika maisha yetu. Udugu huu wengi umewashinda njiani, wamekuwa vibaraka wa CCM, wengi tu wanaangalia nafsi zao na matumbo yao, hawaangalii umma unahitaji nini, unataka nini. Maalim Seif amekubali dhiki katika mapambano. Miaka imepita katika miaka hii tokea akiwa ndani ya CCM na nje ya CCM. Nakumbuka mwaka 1983 alituahidi pale uwanja wa Micheweni kwamba ataendelea kuwa na Wazanzibari akiwa ndani ya CCM na akiwa nje ya CCM bila kuangalia maslahi ya tumbo lake, na hilo kweli ameweza kulitekeleza. Tumuombeni Mwenyezi Mungu mwaka huu kwa nguvu zetu za pamoja tupate mabadiliko ya utawala wa serikali Zanzibar. Salamu zangu sio kubwa kwa sababu sisi sio uwanja wetu, lakini tuna neno moja la CHAUMA kwamba tumesikitishwa sana, tumehuzunishwa sana na mchezo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Tumeshikitishwa sana na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, namna ambavyo imewaibua wagombea uchaguzi wa ACT wa ubunge, uwakilishi na udiwani pasipo sababu za kisheria. Wagombea hao wameondolewa kwa ukandamizaji, kwa nguvu, kwa kuogopa nguvu za wananchi. Sasa CHAUMA sisi ni ndugu zenu, udugu wetu tuonyeshe upamoja katika uchaguzi na kuahidini kwamba CHAUMA, wanachauma popote walipo Zanzibar hii, sisi kura zetu zote tumekubaliana kwamba tumpelekee, tumpe, tumchague Habibu Umma Maalim Seif Sharif Hamad. Na kuombeni Wazanzibari, uchaguzi huu hatumi mtoto. Uchaguzi huu kina mama vijembe mifungo kiunoni. Sisi tumewashinda toka 95 tumewashinda, 95 tumewashinda, 2000 tumewashinda, 2005 tumewashinda, 2010 tumewashinda, 2013 tumewashinda. Hakuna sababu hatushinde mwaka huu, hakuna. Na msimamo wa Maalim katika vikao vyetu vya ndani na vya nje ameonyesha kwamba mara hii Maalim yuko tayari kufa kupona. Na wauliza wananchi wa Zanzibar, tuko tayari kumsimamia Maalim wapi? Walio tayari mikono juu, tuonyeshe umoja wetu. Marhaba, marhaba, marhaba. Na sisi viongozi wa CHAUMA tutakuwa pamoja na Maalim na nyinyi wananchi. Uchaguzi Sio mchezo wa mpira. Uchaguzi ni maisha ya mwanadamu. CCM hawana nafasi ya kutuendelea kututawala katika Zanzibar. Kwanza, CCM sio chama cha Wazanzibari. CCM ni chama cha wananchi wa Tanganyika. Sasa sisi tumekuwa vikaragosi wa Tanganyika, tumekuwa watwana wa Tanganyika. Lazima tujikomboe, turudishe heshima yetu ya mwaka 63 ya uhuru, turudishe heshima ya mapinduzi ya mwaka 64 ili tujitawale wenyewe. Namalizia, mko tayari kumpa kura Maalim Seif katika uchaguzi wetu? Mmekubali na mko tayari kuzilinda kura na kusimamia matokeo yake? Tupige shangwe moja la pamoja. Tuko tayari, tuko tayari, ushindi lazima. Nawashukuru sana wananchi wa Wawi na Chake Chake kwa kutukaribisha katika mkutano huu. Sisi ni ndugu zenu wa CHAUMA na tutakuwa bega kwa bega katika uchaguzi wote wa madiwani, ubunge, uwakilishi na rais wa Zanzibar. Asante sana.